Hodi.
Karibu, karibu. Karibia. Karibia, karibia.
Habari yako?
Ya, salama salama. Hapa ndio umefika kwa Dr. Talemua.
Nimekuja.
Umemkuta mwenyewe hapa.
Niko mgonjwa.
Tatizo lako nishaona. Siwe na shaka, na wacha tutumie mzimu kwa kutuonyesha tatizo ambayo imekuleta, ili tusitumie mdomo wetu kwa kujua tatizo ambayo imekuleta. Tunaweza kuwa waongo. Wacha tutumie msema kweli atueleze kama ukweli hiyo shida ambayo imekuleta ni hiyo. Kama itakuwa ni hiyo, utanikataza. Ndele wa ndele, mizimu za bahari, mizimu za mbinguni, zote mkuje, mlete malaika, mkuje katika hiyo ofisi, mfanye jambo na mtuonyeshe ishara ya magonjwa ambayo inasumbua na maradhi ambayo inasumbua. Kwa mfano, dadangu, nataka utazame kwa hiyo runinga ambayo imetokea hapo na unieleze kama ni ukweli. Hiyo siku ambayo ulikuwa unatembea, kuna maji ambayo ulikuwa umevuka.
Ni kweli nilivuka maji.
Na baada ya kuvuka hiyo maji ndio ukaanza kusikia maumivu kwenye miguu.
Kwa mguu, miguu yote sina nguvu.
Ndio na maana hiyo ndio chanzo cha maradhi yako, na hivyo ndio matatizo yako ilianza. Sasa kwa mfano, unafaa ufanyiwe tambiko wa kutolea uchawi na tukufanyie tiba maalum na tukuwekee kinga pia mwilini. Ni sawa dadangu? Nitakuandalia madawa na utaenda nazo na utazitumia jinsi ambavyo nitakuwa nimekueleza. Ni sawa dadangu?
Nasikia na kwamba hapo nafanya
Kwa
naona kwangu sina pesa vizuri. Sasa lakini naomba unisaidie.
nimeona, lakini unajua mababu zetu dawa hatuwezi chukua kwenda tu hivyo. Hiyo ambacho unayo kidogo, hiyo ndio utaweka chini. Ukishapata usaidizi utakuja kupiga shukrani kwa mbele ya wazee.
Lakini chenye niko nacho ni kidogo.
Hiyo tu ndio naomba tu uweke, ili wazee waridhike na mkono yako, ili pia wakufuate na mkono yako. Utaweka kwa katika kinywa cha wazee na usaidizi tia hapo ndani.
Niweka.
Ni sawa. Hiyo yenye umetoa wazee wamepokea na wameshukuru sana. Sasa nitapanda dadangu, mimi nitakupa dawa. Kuna moja ambayo utatumia kwa kukoga kwa muda wa siku 3, utakoga mara mbili kwa siku, na kuna ile ambacho utachanganya na mafuta, na hiyo mafuta utakuwa unajipaka kuanzia unyao wa mguu wako mpaka juu, na utaitumia kwa muda wa siku 3. Acha nikutengenezee dawa uende nayo. Dada, hii dawa yangu ambayo nakupa naiamini kabisa na itakusaidia kwa uwezo wa Mungu, itakusaidia. Kwa mfano hii hapa itakuwa ni ya kutia kwenye mafuta ya alizeti, na utakuwa unaitumia kwa kunyorosha miguu zako kutwa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Sawa dadangu? Sawa, ndio hiyo. Alafu kunaye hii mafuta utakuwa unaitumia kwa kupaka paji la uso kwa kuondoa nuksi, visirani na zile uchawi ambayo inakutumikia kwenye mwili. Alafu nitakupa moja ya kukoga sasa mwili wako. Hii hapo ukifika nyumbani utaitia kwenye maji, utaigawa mara tatu, utaitumia kukoga kila jioni, na utaitumia kwa maji ya mto au ya bahari, na utachanganya na maziwa, na utatafuta ya iliza kama mbili, utaitumia kwa kurusha upande na upande. Sawa dadangu?
Nimezibariki mzigo wako, Mungu akuwe mbele kwa kazi yetu, na naamini utapona.
Sawa daktari.
Haya, fika salama.
Nimeshukuru sana.
Sawa, fika salama.